Jambo la pattern ya uchaguzi ya Jamhuri wa Kenya, haswa maeneo ya Luo Nyanza, ni watu wenye huwezi tegemea. Ni kama umesikia jirani yako anapika nyama kisha wewe ukaweka maji ya ugali kwako. Hata unatarajia kukula ugali na nyama ya jirani yako. My friend, hautakula. Utakula ugali bila mboga. Hao ndio Wajaluo. Kwa sababu hawapigi kura na wao ndio wanajua mtu ambaye ataenda kuiba na wao wameshajua mtu ambaye amechukua. Hiyo ndio pattern ya Mjaluo. So hawana formula yoyote ya kuform government. Hao ndio watu walipewa serikali na mzungu. Wakaacha serikali, wakaenda kujificha, tena waleta kuleta Kenyatta. Kwani Kenyatta ni mjinga? Unipea alafu nikurudishie. My friend, nitakutoa uende ukienda.
Ujinga sana. Ujinga, ujinga, ujinga.
Ujinga ya Mjaluo. Serikali ndio hiyo wako ndani. Mtu anatoroka kwa sababu ameletewa mke mwenza, ati anaacha ati kwa sababu mawaziri wamekuwa wengi. Mjaluo hawana pattern yoyote ya uchaguzi na wajui pattern ya kuchagua na mtu ya kwenda kwa rais. Hawajawahi kuwa na formula. Ati unategemea Mjaluo? Mtu ambaye hajui hata utamu ya uongozi ni nini. Anakuwa haya yule tumechukua mapema. So unaona ule tapeli wa Ethiopia.
Hawapigi.
Imeenda. Yule mwizi wa Suna hizi. Imeenda. Ameenda na amekula pesa Uhuru Kenyatta kwa sababu anaamini Raila akikuwa president hatachaguliwa mbunge. Wabunge kutoka ODM wanaomba usiku na mchana ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga asipate kiti ya African Union.
Ndio waweke juu mkono yao juu.
Ndio inuliwe kama mkono ya malaya. Hamtainuliwa mkono yenu.
Hapo mjukuu, hapo hapo hapo.
Luo Nyanza hatuna maendeleo kwa sababu mambo ya kuinua watu mikono, malaya ya siasa. Na nataka kuambia wajamaa wenzangu, kuna chama ambayo iko Luo Nyanza ambayo iko na mbunge ya Ugenya, David Ochieng, amechaguliwa mara mbili na chama chake.
Na kuna maendeleo.
ODM wakileta girlfriend na boyfriend ambayo ni watapeli kama kina Wanga na Junet, tuchukue mtu wa MDG tuweke kwa ballot tuchague. Msidanganywe. Ugenya constituency kuna maendeleo kwa sababu hawana candidate ya ODM, sio mbunge. Katika constituency zote karibu 38 yenye Luo Nyanza, constituency 5. Nitaanza na Ugenya constituency David Ochieng.
Yes, number 1.
Alego Usonga Samuel Atandi.
Number 2.
Twende Migori, Uriri constituency Mark Ogola Nyamita. Twende Suna West Peter Francis Masara. Wajaluo ngapi? Wabunge ngapi? Wanne peke yake kwa Luo Nyanza. Hakuna mwingine. Kama Homa Bay, from senator to MCA, nothing. Maybe deputy governor peke yake ya Homa Bay ndio mchapakazi.
Uko sawa?
Hakuna mtu ana support William Ruto. Wanga na bwana yake ndio wana support William Ruto.
Hivyo hivyo, mwambie asikie.
Hakuna mtu William Ruto.
Hakuna mtu hata kidogo.
Hakuna.
Gonga hiyo kitu kabisa.
Hakuna mtu ana support William Ruto. Wanga na bwana yake ndiye ana support William Ruto. Kwa 2027 mimi naambia Mheshimiwa Raila Odinga hapa February apate kiti ya Afrika. My friend, Wanga nyumbani, Oyugi Magwanga governor. Ochila yako nyumbani, tunaleta wale ambao wanafaa kuchapa kazi. Hatutaambiwa mambo ya uongo, mambo ya tapeli. Wakati imefika wa Kenya, wakati imefika jamaa yangu, tu support wale viongozi ambao wanaleta leta maendeleo. 2017 Francis Masara alichaguliwa independent kwa sababu wapiga kura wa Suna West walijua huyu ni mchapakazi. Then wanatopewa mtapeli ambao wanatuibia. My friend, enough is enough. Tujaribu MDG. Enda Seme constituency, Dr. Nyikal ati ndio mwenyekiti ya wabunge kutoka Luo Nyanza. Mtu hawezi saidia, aenda Seme uangalie vile Seme inakaa. My friend, 2022 alinyang'anya Majimaji kwa sababu anajuana Junet Muizi. Akapewa ticket. Majimaji kijana mdogo anawachwa. Tuchague vijana wetu kama kina Majimaji ambao wanaajiri watu. Nitajie Dr. Nyikal kuna nini ambaye anaweza kuajiri? Majimaji kuna radio anaweza kukuajiri. Dr. Nyikal kuna nini? Kijana Majimaji kuna radio anaweza kukuajiri. Dr. Nyikal kwa sababu ni tumbo yake, boyfriend ya chama anapewa ticket. Tujaribu raundi 2027, tujaribu MDG Luo Nyanza, tutoke kwa maskini ya mambo ya ODM. ODM ametutapeli, ODM ametufail, tujaribu chama nyingine.
Chama ya umaskini Luo Nyanza, chama ya umaskini
ODM ni chama ya ufedhea, chama ya maskini. Tujaribu MDG, chama ya David Ochieng ambayo tunaona maendeleo. Tumechoka na fedhea na hutuma yenye iko Luo Nyanza na ODM. Tujaribu MDG. My friend, tuache kudanganywa. Tunadanganywa siku gani?
ama Jubilee.
Tuache kudanganywa.
Nataka kuambia Dr. Trevor Ombija, jaribu na MDG, ODM watakuosha.
Tulieni tu nitawaletea chama.
ODM watakuosha. Wachana na ODM, simama na MDG, chama ya David Ochieng, David Trevor Ombija.
Mapema.
Utachukua na Nyakach constituency, lakini kama unangoja ODM, uko na pesa milioni 50 kwenda kuona wenye chama usiku kwa nyumba yao.
Ati umeona Mama Ida.
Uko na milioni 50.
Wewe
Tuchague viongozi kupitia MDG.
achana hiyo nyumba.
Trevor Ombija, jaribu MDG 2027 utapata ubunge.
Wewe.
Lakini kama unategemea ODM, watakuosha saa 12 na utakuwa unalia. Na umefunga milioni 5 ya chama.
Utalia pesa yako.
Utalia pesa yako Trevor Ombija. Usijaribu. Jaribu MDG, kijana mwenzenu. Tuache kutapeliwa. Tuache kudanganywa. Tuache kudanganywa. Nikimalizia ndio constituency, nataka kuambia Richard Ouma Ogindo.
Tipo.
Usidanganywe pia. Wewe unajua kwa tiketi ya ODM unajua utapigana tu upewe. Jaribu ujenge huko. Ndhiwa constituency ni mbaya. Jaribu jenga, chukua mbunge ya Ndhiwa 2027, jenga Ndhiwa ionekane. Usikuwe kama John Mbadi, amekuwa minority leader, amekimbia na GK na flag ya minority leader, lakini ukienda constituency yake ni kama msituni. Tunakuomba Richard Ouma Ogindo Tipo Njugu, chukua Ndhiwa 2027, tengeneza Ndhiwa constituency ionekane kuwe bora.
Ogindo.
Watu wamechoka na matope, watu wamechoka na magari zao kukwama. Tafadhali vijana wanakuamini.
Tipo. Tipo.
Simama kidete, Tipo Njugu, chukua Trevor Ombija. Nyakach pia kuna shida mambo ya vita usiku na mchana. Tafadhali chuingia MDG, chukua chama, okomboa wananyakach.
I want to say that this time round, fellow Kenyans, this is not the time for Tito Tatu. This is not the time to indulge in carcass. This is the time to look for someone that can drive and deliver performance like Fred Matiang'i. I want to tell you, fellow Kenyans, that Ruto is now isolated. Ruto is now confused. Ruto is now scared. And Ruto is suffering from unpalatable page of mountain history. And 2027, we are going to exude him from power exigently.
Kizungu kubwa.
Fellow Kenyans, I've been going around the country, Mr. Fellow Kenyans. I've been seeing the kind of development that is going on in our country. But what I've seen are people who are unhappy, people who are frustrated, and economy that is suffering from a paradoxical quagmire.
A paradoxical quagmire.
The state of our economy that is taking place now is in a paradoxical quagmire.
Yeah. Quagmire.
And the only person that can take us from that state is Fred Matiang'i.
Matiang'i Doctor. Okong.
I want to ask them, the three of them, that the running mate now, because the running mate now we have, the running mate is from that population, that big population from Mount Kenya, and that is Ndindi The deputy president is who?
Nyoro. Ndindi Nyoro.
Nyoro. And now, I want to ask our governor, our honorable governor, Governor Natembeya, please, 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 we want you to negotiate with Fred Matiang'i.
Yes.